Francisca Joseph Limo ni mwenyekiti wa Tanzania Bakers Association ambayo rasmi imeanza mwaka juzi, na hiki cha leo ni kikao chetu cha nne, kikao ambacho wanachama wote wameparticipate. Ni tuliamua kufanya wanachama na wale ambao sio wanachama ili kuweza kuwaelezea malengo na nia ya Tanzania Bakers Association. Tanzania Bakers Association ni umoja wa waokaji Tanzania na ambao unajumuisha wale bekari kubwa, bekari za kati, bekari ndogo na tunawa accommodate tena home bakers kwa kuamini kwamba wale bekari wa nyumbani ndio mabakers wa kesho ambao watakuwa wamiliki wa bekari kubwa. Kwa hiyo nia kubwa ya kikao hichi tutajadili kwa ajili ya launching ya tarehe 26 ya umoja ambayo itafanyika Chuo Kikuu tarehe 28 mwezi wa 5, sio tarehe 26, nilikosea, tarehe 28 mwezi wa 5 Mlimani City. Na nia ya kufanya launching ni kuitambulisha umoja kwa serikali na agency zake zote na kwa wadau wakubwa ndani na nje ya nchi ambao tunadili nao kwenye shughuli zetu za kila siku.
Kwa nini mlikuja na hiyo idea ya kuanzisha umoja? Gani kimewafanya kusema tuanzishe huu umoja tuwe tuna wale watu wote tuweke kwenye makao makuu?
Nia nadhani wanasema kwamba ukitaka kufika mbali unaweza ukaenda mwenyewe, lakini ukitaka kufanya mambo makubwa ni lazima ufanye na wenzako. Kwenye hii industry kuna changamoto nyingi, na huwezi ukasema wewe kama wewe unaweza ukatatua changamoto zozote. Kwa hiyo ni lazima changamoto nyingi zitatuliwe, changamoto nyingi zitatuliwe na watu wengi, kwa sababu kuna changamoto za kiteknolojia, kuna changamoto za kifedha, kuna changamoto za kuweza kuweka hata bei ya kitu kile unachokizalisha, kuna changamoto za uzalishaji. Unajua sisi kwa Tanzania au Afrika, sisi bado ni small industry, sio bulk. Sawa? Kwa mfano nimejifunza kitu Indonesia. Indonesia sio kila mtu anamiliki bakery. Kuna watu wanamiliki mitambo ya kuzalisha mikate. Wewe unaenda na brand yako na recipe yako unazalisha, unaweka, unaondoka. Hau maintain ile mashine, kuna mtu unamlipa mwenye mashine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wenzetu wanakuwa wameadvance, wana share. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tunaweza tukafanya kama tukiwa wamoja.
Mmepata matokeo gani kwa huo mwaka mmoja ambao mmekuwepo kama umoja?
Kwa huu mwaka mmoja tumeweza kucontrol kwa wale ambao wako kwenye, ambao ni members. Nadhani kama mwandishi sasa hivi hujui bakery nyingi zinafungwa. Ni kwa sababu ya changamoto ya mfumuko wa bei. Unajua tulikuwa kwenye COVID, watu walikuwa hawazalishi ngano. Then wakawa wanatumia ngano iliyopo ambayo kila siku baada ya miezi miwili tunapandishiwa bei. Baada ya miezi miwili tunapandishiwa bei. Kwa hiyo hiyo changamoto ilileta kutokufahamu kwa wamiliki wengi wa bakery. Ilileta kuchanganyikiwa. Kuna watu walikuwa wamekopa, kuna watu walikuwa wamefanya nini. Lakini kupitia umoja tumeweza kukaa na kushauriana nini cha kufanya. Palipo na wengi lazima mambo mengine yanaharibika. Kwa hiyo kuna wanaokubali tunaenda hivyo na kuna ambao bado hawajaelewa. Lakini kwa kiasi kikubwa tumenusuru watu wengine ambao walikuwa wanaenda kufunga bakery, na tumeweza kutembelea bakery mbili tatu kwa kumuona muhusika na kukaa naye, kupiga mahesabu, kumwambia hapa ndio maana unaona unafunga. Kwa sababu kama unauza unanunua vitu vya 600 alafu unauza kitu 500 kabisa utaenda kupoteza nini? Mtaji. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa mpaka sasa hivi tumefanya, na tumeweza kuongea na SIDO na TBS. Kwa wale ambao walikuwa hawajapata usajili wa TBS, ni bakery kama 8 zimeweza kufanyiwa usajili kwa haraka, na tumeweza pia kufanya mahusiano mazuri na watu wa TanTrade ambao ndio wanaotuongoza kuelekea siku ya tarehe 28 mwezi wa 5.
Mimi naitwa Asha Hamduni. Bakery yetu inaitwa Super Deli Bakery, ipo Kigamboni. Tumeanzisha huu umoja kwa lengo la kusaidia members ambao ni waokaji wa mikate, kwa sababu tumekuwa hatuna umoja kwa muda mrefu. Na tumekuwa na matatizo mengi. Kwa hiyo tumefanya hivi ili itusaidie tuweze kutatua matatizo yetu.
Na kuna namna imewasaidia kwa takriban mwaka mmoja ambao mmefanya nao kazi?
Hatuwezi kusema kwamba imetusaidia kiasi gani kwa sababu ndio kwanza tumetengeneza umoja.
Imeanza.
Na kama unavyojua hata kulaunch bado ndio tunataka kulaunch umoja huu. Kwa hiyo bado umoja hauna nguvu sana, lakini ni matumaini yetu kwamba umoja huu utakapokuwa na nguvu na ukawa na memba wengi, tutakuwa na nguvu na sauti ya kutetea mambo yetu.
Okay, changamoto vipi za biashara ambayo unaifanya ya mikate?
Changamoto ziko nyingi, hasa ukizingatia sasa hivi inflation rate ni kubwa sana, vitu vinapanda bei kwa kasi na bila taarifa. Yaani mtu anakushtukiza tu kwamba kesho bei ya unga imepanda au kesho bei ya mafuta itakuwa imepanda. Kwa hivyo changamoto ni kubwa kwamba inflation rate ni kubwa sana, lakini pia hatuna umoja katika bei tunazozipanga kwa mikate. Kwa hiyo changamoto hiyo kwamba ni challenge kubwa sokoni pia.
Okay.
Vitu vingine ni kama alivyozungumza mwenyekiti kwamba kama unalipa VAT na unga hauna VAT, kwa hiyo kwako unapata maumivu. Umenielewa? Na ziko changamoto nyingi zaidi ya hizo.
Okay, basi tunashukuru.
Yeah.
Ya Omar Mshunga na bakery yangu inaitwa Mshunga Bakery iko Morogoro.
Naam. Okay. Tupe changamoto za biashara ambayo unaifanya na faida za chama hichi ama umoja huu ambao umejiunga nao.
Mimi kwa chama ni mara ya kwanza kuhudhuria kwenye kikao, ni mgeni, na niliposikia kuna chama cha waokaji Tanzania nikaona nije nijue siri yake. Lakini changamoto ni nyingi sana. Kwa mfano, walipita watu ambao wanatoka kwenye tume, kwenye ofisi ya rais kuchukua changamoto za beka. Mimi jambo la kwanza nimewauliza kwamba mlipopita mmekuta bekari ngapi zimefungwa? Wakaeleza bekari nyingi sana zimefungwa. Jambo niliyowaambia mimi nikamwambia, hamuoni kwamba tunaikaribisha Tanzania katika uizi, unyang'anyi, kwa sababu sisi wajasiriamali tunaisaidia serikali katika ajira.
Mm. Ndio.
Sasa hizi changamoto za tozo nyingi, na mfano unamwandikia mtu risiti kwenye mkate, halafu baadaye yule mteja ni mteja wa siku nyingi, anakuja anakwambia mikate imeharibika 10.
Mm. Mm.
Sasa utamwambia bwana, nitakufidia 5 na 5 iwe juu yako, wakati ile mikate ushaitolea risiti ya kwanza.
Mm.
Sasa ile tozo ile inaenda kwa nani? Na tozo nyingi kama dada alivyozieleza pale. Lakini pia vile vile hatuna control ya mikate bakery. Wakati huo vitu vinapanda, unaona ye. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanashindwa kuendesha nini biashara ya bakery, na hasa biashara yetu ni ya chakula. Kama dada alivyosema, kwenye unga hakuna ile tozo ya VAT, lakini kwenye mkate tunaozalisha tunawekewa ile. Ni moja ya kukwamisha soko lile katika wale ambao wenye mabekari makubwa, na soko letu ni moja hilo hilo.
Mm.
Sio na wakati mwingine mtu anayepika mwenye kabekari kadogo anapika mkate mzuri quality ambao test yake ni nzuri kuliko yule mwenye bekari kubwa ambaye ana changamoto nyingi katika hiyo serikali, wakati yule hana changamoto hiyo.
Okay.
Kwa hiyo lazima huyu mkubwa ashindwe, wakati huyu amebeba watu wengi katika ajira kwa ajili ya kuisaidia nini serikali katika ajira hiyo.
Okay. Asante sana.
Haya, inshallah.